Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kutana tena katika channel yetu pendwa ama kukufikishia update zote ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya jamii, na tunarudi tena kwa upande wa mwanadada Zuchu na Diamond.
Asante.
Kama tunavyofahamu, wawili hawa wapo kwenye mahusiano mazito ambayo yaliweza kutetereka kwa kipindi fulani kama takribani mwezi mmoja, lakini kwa sasa naweza kusema kwamba wawili hawa wapo katika sehemu nzuri ya kimahusiano kwa sasa, na tunakuja kuona kwamba kwa upande wa mwanadada Zuchu sasa hivi anakula bata zito sana ambalo ameweza kuwa sponsored by Diamond Platnumz, na kama tunavyoelewa Zuchu yupo katika harakati za kutengeneza jina lake kimataifa zaidi. Basi tunaona kwamba sasa hivi Zuchu hayupo Tanzania, yupo huko Kenya, na kama tunavyofahamu anazidi kupeperusha bendera mbili ambayo ni bendera ya huko WCB Wasafi na nyingine ni bendera ya Tanzania. So kwa upande mmoja au mwingine tunaona mashabiki wanazidi kushow some love, wanazidi kuonyesha ule upendo wa dhati, lakini pia tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu mwenyewe anazidi kuing'alisha nyota yake, kwa sababu tunakuja kuona katika upande mmoja au mwingine mwanadada huyu Zuchu ameweza kwenda viral. Nikisema kwamba viral namaanisha kwamba ameweza kwenda hewani sana huko Kenya, ameweza kutrend na kitu ambacho kimeweza kuchukua attention ya watu wengi huko Kenya, na kama tunavyofahamu show yake haikuwa ya kitoto bali iliweza kuchukua nafasi kubwa. So tunakuja kuona kwamba katika marathon ambao anajitahidi kuipeperusha bendera ya WCB Wasafi na Tanzania, basi mwanadada Zuchu anazidi kuipeperusha bendera vizuri. Na tukirudi kwa upande wa Diamond, alichokifanya alitoa taslim pesa kadhaa in terms ambazo zilikuwa kwenye dola. Kwa chapchapu vibunda vilivyoshika ni kama milioni 6. Yaani ukishika milioni 6 kwa uwekundu basi zile zilikuwa ni dola. Sasa naweza ukafahamu kwamba ni jinsi gani Diamond Platnumz aliamua kujitosa na kumpongeza Zuchu kwa kile ambacho anajaribu kuifanya na ile kazi ambayo anazidi kuifanya. Na tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu huyu haja hesitate au hajasita kuzipokea pesa zile na kuzitumia zilivyo. So tunakuja kuona kwamba Zuchu anakula bata zito huko alipo pamoja na meneja wake pamoja na bouncer wake. So yote ni kwa upande wa Diamond kutoa shukrani zake, kufurahishwa na kile ambacho mwanadada huyu ambaye ameweza kuifanya katika movement ya mwaka mmoja katika uwekezaji wa Diamond Platnumz. Anyway, nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha wale wageni katika channel yetu, basi tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Basi ili uwe mwanafamilia wa Bongo Media kupata updates na stories zote ambazo zina trend katika mitandao ya jamii, basi usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele na kisha kuturn on notification. Na pia kwa wale tayari ambao ni wanafamilia, basi yote nafasi bado ipo, basi usisahau ku like, kushare na kudrop comment yako zito. Anyway, this is Bongo Media na tunawapenda sana. Tunafurahi kuona familia yetu inazidi kukua na wapo watu wenye mioyo mizuri zaidi ambao wanazidi kusogeza video zetu mbali. Anyway, niweze kuwashukuru kwa sababu nyie ndo mnatufanya katika siku hii ya leo tuko hapa, na uendelee kuwa pamoja na Bongo Media kwa sababu kuna story za moto moto nyingi sana ambazo zimeweza kuchukua hatamu huko kuna mitandao na attention kubwa sana. Na kusogezea story nyingine, endelea kuwa pamoja na Bongo Media. This is Bongo Media. Have a good day.